Jamani, tunaendelea pale tulipoishia, tunaendelea na Krishna kipande cha mwisho kabisa, ila kama mtakuwa mmependezwa, msisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare pia. Maoni yenu ni muhimu sana. Sasa hapa tunamkuta Rohit kashaingia kwenye jengo sasa, maabara ile ya Dr. Kali, akawa anatembeza mkono hapo, lakini huyu bidada bwana wa minyumbuliko akawa upande wa Rohit. So tena alikuwa mpenzi wake, tena mapenzi yashanogea, kwa hiyo anamsaidia. Sasa tunarudi huku Dr. Kali bwana amemkamata kwa Rohit. Lengo lake kubwa Dr. Kali anataka amfanye Rohit awe kilema halafu yeye apone. Kwa hiyo anabadilisha kama uti wa mgongo hivi. Au jamaa na roho mbaya huyu. Yaani juu ya kugundua kwamba Dr. Rohit ni baba yake, lakini wapi. Sasa tunarudi huku Krishna anaendeleza mapambano kama kawaida, kamata finya finya sana. Mapambano yanaendelea, magaidi wanazidi kuyanyosha. Na huyu dada wa minyumbuliko naye kashawageuka wenzie, mapenzi yana nguvu, akawa anaendeleza huku piga sana, wewe wapumbavu nyinyi, mnataka mchukue mpenzi. Krishna naye huku laza kama kawaida. Huku dokta anaendelea na operation yake. Huyu bidada akawa ameshuka hapa ameangalia, akaja Krishna akakutana na mdada mwingine ana uwezo sasa wa kupotea potea kama yeye, yani spidi kama ile ya Krishna. Krishna hapo akaangalia akasoma mchezo, akaona wewe mpumbavu, ngoja we tulia hapo. Akawa amemtuliza, anakimbia huko, akamwona dada minyumbuliko pamoja na Priyanka Chopra, akakumbatiana hapo. Ah, Priyanka, hatimaye nimekukuta tena kwa mara nyingine. Aisee, siamini macho yangu. Akasema basi ndo mimi baba chanja. Wakawa wamekumbatiana hao, dada mwenyewe anaona da, Krishna afanyeni haraka, ondokeni hapa. Dada akakubali. Sasa afanyeje? Naye mwenyewe ashaonja ladha ya mahaba, kwa hiyo anajua jinsi gani mahaba yalivyokuwa. Sasa huku Dr. Kali matibabu yashaenda vizuri, anajisikia vizuri, kanyanyuka hapo, anaona he, mama yangu naweza kutembea. Bwana haamini macho yake. Akawa anaingia Rohit pale anageuka kama nyodo. Vipi baba, karibu sana baba. Akamvuta pale, akawa anaongea naye, vipi baba, unajisikiaje kumuona mwanao anatembea tena? Lakini huku dokta akawa anaongea, akasema nyinyi mnaongea, mimi naongea na babangu, nyinyi mnaongea. Akawa amlisha feni lile lizunguke kwa nguvu madokta akawa amevuna walichokipanda. Wewe unakaa na muuni. Akasema baba, hizi damu ni ndogo, nitamwaga damu zaidi ya hizi, yaani usijali baba. Hapo moja kwa moja akawa ameenda kuongea na mtambo wake hapo. Kuna mtambo ambao alikuwa anautegemea, akasema asante sana mitambo yangu, mmenipa nguvu, sasa hivi nina nguvu kama Krishna, kwa hiyo mapambano yaendelee. Akawa ameenda hapo moja kwa moja kwenye vyuma vyuma, akawa ananasua vyuma popote kilipo chuma kama mkusanya siso hivi. Sasa hapa tunamuona huyu bidada wa minyumbuliko, huyu anaitwa Kaya jamani. Huyu dada toka mwanzo nilikuwa simtaji jina yake, anaitwa Kaya. Akawa ameingia hapo mzee wa vyuma vyuma hapo, Dr. Kali sasa akawa mzee wa vyuma vyuma, mzee wa siso, akasogea akasema, wewe Kaya, wewe bidada wa minyumbuliko wewe umenisaliti, umeniasi. Tazama mimi nilivyokuwa na nguvu sasa, ungekuwa upande wangu sasa hivi ingekuwa sherehe, sasa tungeenda Tabata kitambaa cheupe lakini umenisaliti, sasa utavuna ulichokipanda, au sio? Krishna huko anamwangalia babake akasema wewe sikia kwanza, mimi umenisaliti, kwa hiyo huwezi ukaniambia chochote. Huyu bidada akataka kuleta manjojo hapo, jamaa akawa sio anamjua, akawa akamfumua, akakata uti wa mgongo, akampiga mbali huko. Wakati anaenda Krishna akamdaka da. Bwana sio tena mapenzi hawa, washaikuwa wapenzi hawa. Akawa anamwangalia pale bidada anamwaga, bwana kwa heri tena, mimi ndo naaga maisha. Krishna akaona wewe mpumbavu, kwanza baba yangu, alafu unaniuzi, yaani mimi unaniuzi kweli. Akawa anaangalia pembeni, babake amkuti. Akasema Krishna, unaangalia nini? Sisi ni ndugu, sisi ni wamoja, unataka umpige ndugu yako eh? Kama uamini muulize baba, muulize baba kama mimi ni nani kwako, mimi ni ndugu yako. Akawa amesogezwa hapo baba yake tena Rohit akawa amesogea hapa, akasema Krishna, mnapanga mpango wa kunipiga mimi ndugu yenu nyinyi, yani toka zamani mnanichukia hadi leo. Akasema Krishna, okoa dunia. Krishna hapo ni nani? Akaanzisha varangati bwana, mikono ikaanza kulia. Jamaa sasa wewe mjinga tu, we kwanza ni dogo tu. Krishna akasema ngoja nikuonyeshe sasa mipigo ya Spiderman yote. Sema jamaa lina nguvu lile, nguvu za kunasisha nasisha vitu. Kwa hiyo akawa amechukua vitu popote vilipo nayo akawa amemnasisha Krishna hapo. Krishna akawa sasa kama ni mtu ambaye ametundikwa msalabani. Jamaa linanyanyuka hapo na nguvu kama zote, chukua vyuma vyote, lengo lake limbatatize.
Limbatatize, yani lengo lake limfunike kabisa Krishna na vyuma. Lakini hapa wakati vyuma vinaelekea sasa, akagandisha tena, akaona we mjinga, we dogo, mimi siwezi nikakuua namna hiyo kiwepesi wepesi hivi ukafa kiurahisi hivi. Kwanza lazima utumikie kwanza adhabu ili ni huku Rohit kanyanyuka anaangalia Krishna yupo chini hapo, yupo hoi tena. Yani Krishna kashazidiwa hapo. Huyu jamaa ana nguvu, yani nguvu za huyu jamaa wa vyuma vyuma Dr. Kali ni nguvu kwa kasa we dogo. Hapa nishakumaliza, akamkanyaga hapo uti wa mgongo, kamvunja kabisa. Bwana Krishna habari yake ikawa anaishi hapa. Rohit mwenyewe aamini. Krishna, Krishna hivi kweli ndo umeenda zako? Akawa amempita hapo, akaona we mzee, siwezi nikakuadhibu sana kwa sababu wewe ushaisha. Hata hivyo ushaisha, au sio? Mimi sina makeke mengi. Angalia, ulimpenda sana mwanao, ukanisahau mimi mwanao. Mwingine nenda huko, akamsukumia mbali huko. Yeye akanyanyuka taratibu akawa ameondoka. Rohit hapo amebaki na Krishna. We Krishna, Krishna amka bwana, hivi kweli wewe enzi za jadu wewe? Krishna wewe, Krishna wewe, amka wewe. Akawa anaangalia hapa nitafanyaje? Sasa tunarudi huku Dr. Kali akatoka kwenye ile sanamu la Krishna moja kwa moja akakaa yeye juu pale. Wananchi wote, mwamba wetu mbona kaharibiwa ghafla? Yeye akawa anapiga jicho tu, anasema nyinyi msichokijua ni usiku wa giza, ugiza totoro, maskari hapo kielele kama kawaida, wanakuja nduki nduki, mbio mbio, vihelehele, vishankupe wanashuka hapo. Wa, mkamateni huo. Anasema nyinyi kitu msichokijua ngoja. Akachukua zile kamera kwanza, akapindisha vile vibunduki kwanza, vikapinda huko, alafu akachukua zile kamera alafu akazisogeza hapa karibu, akasema kiukaribu, hata msihangaike kuzoom, miradi hayo usihangaike, minalie usihangaike. Akawa anajitambulisha, jamani, mimi hapa naitwa Mnyankuzi Kali, nimeshamwazibu Krishna, kwa hiyo hakuna mtetezi yote hapa, naweza kuwaua wote. Maaskari hapo hapo kwenye ndege wanakuja, yeye anaendelea kujinadi, na msipoleta ushirikiano nitawaua wote. Akawa ameonyesha advertise, akanyanyua gari kwanza hadi juu, watu wote wanashangaa, akaliminya kama chapati piu, afu akaachia, zikageuka kuwa sisi wa vipande vipande, yani mtu anajiokotea anaenda kupima tu. Sasa tunarudi huku tunamuona Rohit, baada ya kuona Krishna sasa kazidiwa mwanae mpenzi kabisa, akawa ameweka kile kipeni kile, anasubiria mwanga hapo ili uweze kuangaza, akatega vizuri vioo, so ajua tena kile kipeni cha mwanzo chenye uwezo wa kurudisha uhai, akawa amekitegesha hapo moja kwa moja kinamlenga Krishna moja kwa moja, mwanga mkubwa ukaanza kumulika Krishna. Kama kawaida matibabu yanaendelea. Rohit hapa anaona da, aisee mwanangu ni bora upone kipenzi changu kabisa. Huku matibabu yanaendelea taratibu, anasema Krishna, ni bora hata upone kwa sababu Priya anakusubiri, Priyanka anakusubiri wewe jamani, usipopona itakuwaje? Akawa anaangalia hapo, akaona ngoja kwanza niongeze nguvu, akasogea na yeye akawa ameamua kujitoa uhai wake. Kwa hiyo akawa, kwa sababu huyu mwenyewe kumbukeni hawa wote wana uwezo wa viumbe wale kutoka sayari ile Jadu. Sayari ya Jadu. Kwa hiyo moja kwa moja akawa na yeye anajitoa hapo, anatoa uhai wake kwa ajili ya mwanae Krishna aweze kupona. Kwa hiyo na yeye akawa tuseme nafsi yake inabubujika, inajimwaya mwaya kuelekea kwa nani? Kwa Krishna. Aisee jamani, upendo uliopitilizwa huu. Aisee jamani. Kwa hiyo hapa Rohit, hatimaye Rohit hapa anaamua kuungana na mwanae moja kwa moja. Sijui da jamani, nasikitika mimi, inatia huruma, majonzi. Krishna mwenyewe kwa mbali anaona mbona kama mzee wangu kajitoa muhanga hivi, lakini ana mawenge bado haelewi hapo. Sasa tunarudi huku tunamkuta Priyanka Chopra kaamua kujitokeza pale, manake ile jamaa likasema sasa amebaki Priyanka, lazima naye nimmalize. Alivyomwona Priyanka akawa ameshuka hapo, akasema umekuja, lakini kadogo kakasema na mimi nataka niungane na Priyanka, hawezi akafa peke yake, manake Krishna alikuwa shujaa wa wote. Wote wakaamua basi sisi wote tunaenda bwana, kama kutuua utuue tu, sisi wote mbele. Anasema nyinyi wote mnataka kufa, basi sawa, hamna shida. Akawa na yeye huko Dr. Kali anajitapa, jamani, yani nyinyi wote mmeamua kufa. Akasema wewe Utubabaishi. Akasema wewe katoto, ndio tubabaishi. Angalia mimi nina nembo ya Krishna. Kwa hiyo ni babaishi. Akasema wewe pumbavu. Krishna Priyanka naye akasema wewe huwezi kupinga namna hiyo. Huwezi kutupingia namna hiyo. Sisi wote tupo pamoja. Krishna akafanya vitu vingi. Jamaa akawa ameonyesha advertising nyingine, akawa ameminyaminya gari hapo, akawa amechukua vipande moja kwa moja anamtupia kwa nani? Kwa Priyanka. Priyanka akawa anaona da, mimi nishakufa. Ghafla akagandisha. Huyu jamaa bwana amegandisha vipande. Yaani sio ajua tena anataka kuwatetemesha. Lakini dogo wakati anachungulia akamwona, mbona kama Krishna kwa mbali. Dr. Kali akageuka akaona, nani tena huyu? Huyu imekuwaje tena kaamka kwa kifinyo kile? Akawa anaona dogo akanyanyuka mbele akaenda, wewe mpumbavu, Krishna kashatokeza sasa. Dr. Kali mwenyewe amini, akaamrisha sasa vile vyuma kutoka kule kwa wananchi viende kwa Krishna bwana. Lakini Krishna nani akakwepa. Sasa mapigano yakaamua kuhamia hewani. Krishna akaona ngoja nikufate huko huko, wakawa wameenda mbali sana hewani huko. Sio wote wana mautundu mauwezo, akawa wapigana hapo, wewe dogo, mimi nakwambia wewe kwanza umechukua upendo wa babangu. Akawa amedondoka hapo chini, lami yote. Serikali imewekeza lami, wenyewe wanabomoa tu kipumbavu. Wananchi wote magorofa yanabomolewa tu. Yani hapo tena hiyo ni vita. Hapo watu wawili tu mzee uko hewani, ndege hakuna hewani, hakuna cha njiwa wala mwewe wala nini, ni wao tu wakawa wanapigana hapo, piga sana Krishna, luka sana, luka hadi lede, lakini wapi, jamaa akawa amedondosha moja kwa moja hapo gorofa akawa amelisukuma. Wananchi wote ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye ile gorofa bwana, ile gorofa la posta, wakawa wamedondoka. Krishna akaona wewe hamwezi mkafa mbele yangu, akaenda akawachukua wote akawaweka hapa juu. Hii ni movie tu, msije mkaiga nyinyi mkaenda posta pale unaaga maisha. Gorofa wakati inadondoka, Krishna akawa ameenda kulidaka ili wananchi kule chini wasipate madhara. Ili jamaa linacheka toya, wewe mimi umewasaidia wananchi, lakini mimi nakudunda ngumi za chembe hadi damu zianze kukutoka. Najua hizi ngumi huwezi kuzivumilia wewe. Piga ngumi za uzito, uzani wa juu. Krishna hapo kalishikilia gorofa lote ili wananchi kule wasizulike. Gorofa linaendelea kushuka taratibu lakini Krishna kutupa macho akaona mtoto pale chini, akaona dai bwana hii siwezi kumwacha mtoto akafa namna hii. Hauwezi kufanya namna hiyo. Akawa amezuia moja kwa moja. Priyanka mwenyewe anashangaa tu hapa Krishna hapa anaendeleaje? Yule jamaa akawa amedondosha moja kwa moja akamtoa hapo Krishna, akawa anatoa mawe eti kumtoa Krishna tena. Akamuona Krishna moja kwa moja, kamkumbatia yule mtoto. Mtoto usijali, usijali. Akawa amechukuliwa hapo karushwa huko, mpumbavu sijidai shujaa. Priyanka mwenyewe anaona mama yangu huyu jamaa sasa ataniulia jamani, ataniulia mtu huyu. Sasa moja kwa moja Dr. Kali kaingia na Priyanka hapo, akasema,
Wewe sikia kwanza, Priyanka naenda kumuua mbele ya macho yako, sawa? Kwa mkono wangu huu hapa wa chuma. Sawa, utashuhudia dogo nikiwa nafanya madhara makubwa, maana mlinitenga mimi tangu nilipokuwa mdogo, nimeishi kama mtumwa mimi, hamniambii chochote.
akawa ameandaa bonge la ngumi. Krishna akadaka hapo, akasema wewe mpumbavu, sio kila wakati wa kunionea kuna wakati mwingine ni wa kutulia na kuwa shupavu. Akawa moja kwa moja akabonyeza kitufe fulani hivi cha kucontrol sumanku, yani maanake walikuwa wameingia katika chumba cha magari kile cha kuvutavuta vyuma. Moja kwa moja Krishna akaona wewe mpumbavu, kula kwanza ya kushoto hiyo, kula nyingine hiyo, kula nyingine hiyo moja, piga bwana hadi akatoa akatapika moyo, alafu akamvuta, we ngoja toka hapo, akambamiza kwenye gari hapa, we mpumbavu bado, akamrushia nje huko, kadondoka kwenye ile mizege ile, akawa anatoa hapo mizege. Krishna akamwona jamaa akajichomeka kwenye vyuma, akaona dai jamaa kashaondoka, japo kuwa mimi nimemfanyia ukatili ila ni ndugu yangu, lakini jamaa likaamka bwana, likampiga Krishna na chuma. Krishna akaona huyu jamaa kumbe alipaswa hata kuonewa huruma, akasema wewe mpumbavu, ulijua mimi nimekufa, akamsukumia huko. Priyanka hapo anasema jamani, Krishna, Krishna. Jamaa limenyanyuka likasema wewe mpumbavu, mimi sifi kijinga kijinga, akawa anachomoa vyuma hapo. Vyuma nachomoa kama hivi na hamniambii chochote. Huyu jamaa kiukweli, Krishna humu. Krishna akakumbuka kwamba nina hii peni, na vioo hivi vipo, najua lile lipo. Akasema basi hamna shida, wewe huwezi kufa kwa vyuma au kwa kupigwa, ngoja. Akawa ameweka kile kipeni moja kwa moja kikaleta mwanga wa ajabu. Kama kawaida, si unajua Rohit tena alileta hiyo peni. Huyu bwana Kali Akawa anaungua taratibu, akawa na jamani, naungua jamani, nisaidieni, sitarudia tena, nitakuwa mtu mwema mimi, nitakuwa naenda kanisani, msikitini, nitakuwa msalisuni mimi. Akasema we pumbavu, nenda kuzimu, umeshafanya mambo mengi jamani, nakufa we bandu mwe. Akawa amelipuka hapo. Ikawa habari yake Dr. Kali imeishia hapo. Mwisho wa ubaya ni aibu, lakini mwisho wa ubaya wa Kali ni kifo. Krishna hapo akawa anamkumbuka babake Rohit wakati anamwaga mara ya mwisho. Moja kwa moja tunaenda tunakuta bwana Krishna, siku zimekwenda mbele, siku gedegede, na mtoto kazaliwa. Krishna akawa haamini macho yake, anamwangalia mtoto, mtoto kwa kweli kafanana na baba huyu, lazima atapewa jina la Rohit. Akawa anamsogelea Priyanka, kipenzi, hebu kwanza nikunuse kwanza, nikunuse kizungu, ngoja nikubusu hapo kwenye paji la uso. Sio, umeniletea kitu chema, hongera sana, asante, asante baba Chanja, asante na mimi nakushukuru wewe. Jamani, mara mtoto yuko wapi tena mtoto? Wakawa wanahangaika kumtafuta mtoto. Ghafla mtoto bwana akapotea. Ila Priyanka akasema, hebu angalia juu kule. Mtoto bwana yupo juu, kajinasa juu huko. Sasa kwa inavyoonekana mtoto naye kazaliwa na miguvu ya ajabu jamani. Sijui kama watafanya mwendelezo, manake sasa hawa jamaa wasipofika mwisho itakuwa hatari, itakuwa kama Mbosso na darasa la saba hapa. Sasa jamani, tunafika mwisho kabisa wa hii story, wa hii movie tamu kabisa ya Krishna.
Namba 3.
Endeleeni kuifuatilia Hash Movie Recap kwa burudani zaidi.